Vicky, afadhali leo nimekuona.
Oh.
Nimeteseka sana kukupata. Nimeambiwa kwamba kijijini wewe ulishahama.
Ndio.
Sasa baada ya kuulizia nikaambiwa kwamba unapatikana mgawani. Nimeamua kukufuata huku.
Kwani kuna shida?
Shida ipo. Unajua nini Vicky? Hivi unajua kama mimi nakupenda sana?
Uniona ile siku mgawani umeshanipenda tena.
Haimaanishi kwamba kukuona siku yetu mgawani nishakupenda, lakini naomba utambue nakupenda sana Vicky. Katika watu ambao unaniumiza sana moyo ni wewe. Nakupenda sana.
Asante, ila mimi siwezi kuwa na wewe. Siwezi kuwa na wewe.
Vicky! Vicky! Vicky, hii nini? Si umesema una mimba wewe? Hii nini? Ninakuuliza hii nini? Silikuuliza una mimba wewe umekataa. Hii nini? Silikwambia una mimba wewe umekataa wewe. Si nimekwambia una mimba wewe umekataa. Haya, hii nini? Hii nimetoka kununua kipimo, nimekwambia kojoa na umekojoa vizuri sana na kushukuru mwanangu. Haya, kipimo kimesema tayari una mimba. Una mimba baba. Mama una mimba. Siwezi kukulea wewe pamoja na mtoto wako. Vicky, ondoka nenda kwenu. Siwezi kulea mtoto asiyekuwa na baba. Sina utafadhali. Nilikustiri wewe tu. Tena silei mtoto asiyekuwa na baba eh? Sitie uchu. Kamwombe Mwenyezi Mungu. Vicky, nikigeuka hivi, nikirudi hivi, nisikuone katika maisha yangu.
Tafadhali mama.
Vicky, na hapa ondoka, sirudii mara mbili, ondoka. Una pa kwenda eh? Vicky, nenda kwenu, utajua mwenyewe utaenda wapi. Utaenda msikitini, utaenda kanisani, utaenda kwa watoto yatima. Mimi hilo halinihusu. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka Vicky, ondoka, sitie hasira. Nimesema toka, nenda kwenu. Mama, nina mtoto kama wewe mimi. Ondoka. Sina mtoto kama wewe mimi. Mama. Nasema ondoka bwana, usinimalize damu hapa. Wewe ungeweza. Kafie mbele huko. Hivi kuna mtu anaweza kalea mtoto, nimekupa msaada wewe na kuhudumia, bado na mimba tena. Ile mtoto asiyekuwa na baba hapa nyumbani kwangu. Kwa maana kituo cha yatima hiki. Nyoko wewe. Karibu.
Asante sana. Asante.
Na pajero. Sasa sikia sasa. Sikia sasa.
Wewe. Asante.
Usaidie nini?
Bwana dada, kwanza samahani. Mimi nimekuja hapa, kuna mtoto mmoja amepotea nyumbani kwangu na ni muda kidogo simuoni. Sasa katika hali ya kumtafuta na kuzunguka, nikaelekezwa kuwa amepata kazi maeneo haya, anauza mgahawa.
Anaitwa Vicky. Nilipoelekezwa nimeambiwa kuna mama mmoja mnene mnene hivi. Sasa mimi napitaga hapa na kufahamu kwa kuona tu. Nasema ngoja nifike nikuulizie kama huyo binti unaye hapa Vicky.
Vicky yupo. Wewe nani yake?
Kwanza nimefurahi kusikia unamfahamu, maana ni muda namtafuta. Mimi ni baba yake.
Babake Vicky.
Ndio.
Unajua Vicky ananichanganya sana. Ana kialama chake fulani hivi cheusi kiko hapa mkononi. Lakini kile kialama kama kuna sehemu nishakiona ila sikumbuki ni wapi. Na inaonekana kama kile kialama nakifahamu kabisa, ila kumbukumbu tu ndio sikumbuki ni wapi.
Ana alama?
Ana alama huko. Na huwa nikikiona kabisa kile kialama kwa Vicky kinaninyima amani moyoni.
Kwani wewe ni nani?
Jina langu mimi la kuzaliwa naitwa Agi, lakini jina la hapa mjini ninapotafuta riziki yangu naitwa Gitausi.
Agi. Wewe ni Agi?
Kwani unanijua?
Agi. Kwa nini ulimtendea yale yote Agi? Vicky ni mwanao.
Mimi?
Ndio.
Wewe ni Hasani.
Agi, umenitenda vibaya. Agi, umeniacha kwenye wakati mgumu. Agi, nimeteseka na mtoto peke yangu, kumbe upo.
Hasani. Hasani, mimi nilishindwa kuvumilia kutokana na maisha tuliokuwa tunaishi. Ilikuwa ni maisha magumu Hasani. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona tulivyokuwa tunapambana, mimi nilishindwa. Unafikiri mzazi gani ambaye anaacha mtoto wake anateseka yeye akaondoka?
Ona sasa Agi, umenifanya mpaka nimeingia kutafuta mwanamke mwingine niishi naye, mradi anisaidie kulea mtoto. Matokeo yake mwanamke anakuja anashika mimba nyumbani kwangu Agi. Anakuja kwenda kujifungua, amekufa yeye pamoja na mtoto. Leo ndo mambo hayo hayo tena anakuja kunikuta kwa binti yangu mpaka nafikia kumfukuza. Kumbe Agi upo.
Kwa hiyo Vicky ni mtoto wako.
Vicky ni mwanao.
Na kwa nini uliamua kumbadilisha jina?
Niliamua kumbadilisha, ni bora ni apotee kabisa asijulikane kwa ni mwanao. Uliniumiza sana.
Na hicho ndio kinatakiwa mjifunze watu wengi. Kwa sababu kama angekuwa na jina lake lile lile, mimi nisingemsahau mwanangu.
Mbona nao ulibadilisha jina sasa? Kwa nini ulibadilisha wakati wa jina lako unalifahamu? Okay, sasa Vicky yuko wapi?
Vicky mimi alikuwa anakaa hapa kwangu, lakini akapata ujauzito. Alipopata ujauzito nikamfukuza. Kwa hiyo siko naye tena.
Umemfukuza?
Sijui yuko wapi. Hello?
Halo. Habari yako? Salama. Samani, kuna binti yako yule anayekusaidiaga kazi hapa.
Yule msichana wangu hapa.
Anakusaidiaga kazi hapo mgahawani. Amegongwa hapa karibu na kanisani hapa.
Unasema?
Amegongwa hapa karibu na kanisani.
Wapi? Ah, nakuja sasa hivi nakuja.
Wewe nini?
Vicky amepata ajali.
Wewe ajali?
Vicky.
Vicky.
Binti yangu Vicky.
Vicky.
Mama. Aja! Mwanangu jamani, mtoto wangu.
Wewe ndio umeataka haya, lakini ndio umeataka haya yote yametokea kwa sababu yako. Umeataka wewe ndio umeataka haya.
Mimi niache binti yangu.
Umenipotezea mwanangu.
Vicky, binti yangu jamani.
Vicky, Vicky.